Alichomwambia ni kwamba amini tu. Hivyo ndivyo Yesu alivyomwambia mtu huyo, baada ya kumwambia Yesu ya kwamba nina shida, kuna ndugu yangu ni mgonjwa, akamwambia amini tu, yanawezekana kwake aminie. Kwa hivyo imani ni moja ya lango la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni moja ya lango la baraka. Lakini pia tukitazama chanzo cha pili, tunaangalia vyanzo vya baraka. Chanzo cha pili ni kuwaheshimu baba yako na mama yako. Kuwaheshimu baba yako na mama yako, wazazi ulio nao, wazazi wa kimwili, wazazi wa kiroho, waheshimu. Kuwaheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni chanzo namba 2, kuwaheshimu baba yako na mama yako, kwa maana nyingine kuwaheshimu wazazi wako. Hii pia ni moja. Hii pia ni moja ya chanzo cha kubarikiwa kwako na kuweza kufanikiwa zaidi katika hatua zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa kwako kunatokana pia na wewe kuwaheshimu wazazi wako, kwa sababu ni watu ambao pia Mungu anawatazamia kwa namna ya kipekee sana, kwa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo kuna pasenti au kuna asilimia au kuna sehemu au kuna namna ambavyo wao wameshikilia baraka zako. Kuna kipande cha baraka ambacho wao wamekishikilia ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Aha, maana pasipo kuwaheshimu wazazi hao hakika huwezi kubarikiwa wala kufanikiwa. Hivyo yapaswa kuwaheshimu, kwa sababu wao pia ni moja ya chanzo cha baraka. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 20, Kutoka sura ya 20, sura ile ya 20 na mstari wa 12, Biblia inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Narudia tena, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Maanake ni kwamba ili uwe na baraka ya kuishi miaka mingi, uwe na baraka ya kuishi siku nyingi, waheshimu wazazi wako, waheshimu mama na baba wa kiroho na kimwili, waheshimu kwa sababu wao wana pasenti ama asilimia ya baraka zako. Hiyo pia ni moja ya chanzo cha wewe kubarikiwa. Lakini pia tukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 na mstari wa 16, sura ya 5 na mstari wa 16, Biblia inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Haleluya, haleluya. Hili ni jambo ambalo ni zuri sana. Kwa hiyo kuwaheshimu wazazi pia ni moja ya chanzo cha baraka. Lakini ukisoma pia kitabu cha Marko ile sura ya 7 na mstari wa 8 mpaka wa 10, Biblia inasema huo mstari wa 8 ya kwamba ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vyema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Anasema maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna fulani tusipowaheshimu wazazi, tusipotembea nao vizuri ama kwenda nao vizuri ama kwenda nao sawa, kuna namna ambavyo laana inaweza ikatukuta au mauti, kwa sababu inasema hivi, waheshimu, huo mstari wa 10, maana Musa alisema waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Maana yake tutakosa kuishi ama kubarikiwa kwa sababu ya kuto kuwaheshimu baba na mama tulio nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naam, twende chanzo namba 3. Nataka tu nikupe vyanzo walau vinne vitano, basi vinakutosha kabisa, na mimi nikuache hapo. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo namba 3 kinasema kuzishika amri na sheria zake. Kuzishika amri na sheria zake. Kuzishika amri na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuzishika amri na sheria zake. Hebu tazama hichi pia, je, ni chanzo? Ni chanzo, ndiyo, kiko wazi kabisa. Ukizishika amri zake na sheria zake na hukumu zake, mashuhudizo yake na kila namna ya maagizo ambayo Bwana aliyaachilia ya kwamba sisi tuyaenendee, maana yake hayo ndiyo Mungu aliyaweka yafanyike chanzo cha sisi kubarikiwa, yafanyike chanzo cha baraka juu ya maisha yetu, yafanyike chanzo cha sisi kuweza kupiga hatua zaidi, ya sisi kuweza kuishi miaka mingi, ya sisi kuweza kubarikiwa na kuiona neema ya Mungu na mkono wa Mungu juu ya maisha yetu, na kuyaona yale ambayo pengine kwa akili ya kawaida tusingeweza kuyaona, lakini kwa vyanzo hivi vya baraka tunaziona baraka katika kuishi kwetu. Haleluya, haleluya. Hiki pia ni moja ya chanzo, kwa sababu hiki ni chanzo ambacho kikikosekana ndani yako, kamwe baraka inaweza isiteremke juu yako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 na mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Biblia Takatifu inasema, basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Biblia inasema ninazokuamuru leo uzitende. Ule mstari wa 12, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako. Mstari wa 13, Biblia inasema kwamba naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako. Anasema na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Mstari ule wa 14 anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, lakini chanzo ni kuzishika amri, kushika hukumu zake, kushika maagizo yake, kushika sheria zake. Anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Na anasema hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Mstari wa 15, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Haleluya! Atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Nami nasema kamata chanzo hiki ili Bwana akuondolee ugonjwa ulio nao, akuondolee shida ulizonazo, na akazitupe kwa wale maadui zako, akazitupe kwa wale wakuchukiao. Haleluya, haleluya. Na jina la Bwana ndipo itakapotukuzwa kwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati tena ile sura ya 28, sura ya 28 na mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nitasoma tu mistari wa kwanza mpaka wa sita, huko kwingine tafuta wakati wako uweze kusoma. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nitasoma tu mstari wa kwanza mpaka wa sita kukupa mwanga ama picha ya namna maandiko au namna hiyo mistari inavyosema. Biblia inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo, kufanya maagizo. Haleluya. Anasema kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Maanake Mungu atakuinua juu ya mataifa yote ya dunia, lakini chanzo chake ni kuyashika maagizo yake, kushika amri zake, kushika hukumu zake, kushika yale mashuhudizo yake, kushika kanuni, amri na sheria zake. Ndipo Mungu atakapokutukuza au kukuinua juu ya mataifa yote ya duniani. Tazama jinsi ambavyo kuzishika amri na sheria zake ama sheria za Mungu kunasababisha ama kunapelekea wewe kutukuzwa ama kuinuliwa juu ya mataifa yote ya duniani. Ule mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tazama, usikiapo sauti, manake utakapokuwa ni mtu wa kuzishika amri zake, kukaa ndani ya maagizo yake, kukaa ndani ya vile Mungu anavyotaka, anasema kwamba na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na mstari wa tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Tazama jinsi ilivyo amani na ilivyo furaha sana. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Mstari wa tano, Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Anasema mstari wa 6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kile chanzo cha wewe kuzishika amri na sheria zake. Kumbe kuna namna ya vyanzo vya baraka ili sisi tuweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anayenielewa aseme amen kubwa, aseme amen, amen, amen kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaamini kabisa mpendwa umeanza kunielewa na huko utaendelea kusoma, lakini wacha pia nikupe namna ya chanzo kingine. Nikupe chanzo kingine. Chanzo kinachofuata cha nne kinasema kutii na kunyenyekea. Kutii na kunyenyekea. Hii pia ni moja ya chanzo cha wewe kubarikiwa. Kutii na kunyenyekea ni moja ya lango la kufungulia baraka juu ya maisha yako. Kutii na kunyenyekea ni moja ya mpenyo ama njia ya kuweza kuzifungulia baraka ama kukufanya wewe ukaijiliwa na baraka za Bwana. Kwa hiyo kutii na kunyenyekea vile vile ni moja ya kigezo au chanzo cha kubarikiwa kwa mwenye utii huo na unyenyekevu ndani yake, kwa kumtii Mungu na kwa kuwatii na kuwanyenyekea pia wanadamu wote kwa namna ya vile Mungu anavyotuhitaji tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutazame kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 22. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 22. Biblia inasema kwamba naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Na pia tunaona ya kwamba katika kitabu cha Zaburi ukisoma hapo tunaona ya kwamba Samueli alikuwa akizungumza na Sauli. Kuna vitu ambavyo alienda ndivyo sivyo, maanake alienda kinyume, lakini Samueli akajaribu kumwelekeza Sauli ya kwamba je, dhabihu ni bora pengine kuliko kutii? Lakini Samueli akamwambia kutii ni bora kuliko dhabihu na kuliko mafuta ya beberu. Maanake kutii kuko juu zaidi na ni moja ya kukufanya wewe uweze kubarikiwa na uzione baraka zako. Lakini pia kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 119, 119 mstari wa 8, mstari wa 8 hadi wa 10. Ule mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Biblia inasema nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Daudi anasema nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Ule mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Inamalizia kwa kusema kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa kutii akilifuata neno lako. Tarudia tena mstari wa 9. Jinsi gani kijana, wewe uliye kijana unanisikiliza, maana najua wote ni vijana kwa Yesu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Biblia inatoa jibu pale pale. Kwa kutii akilifuata neno lako. Maanake kutii kunasababisha baraka ya Mungu kuja juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo jema sana. Lakini pia tukisoma Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya kwanza na mstari ule wa 16 hadi mstari wa 20, tutaona ni jambo gani ambalo linazungumziwa hapo. Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu sio mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpateni yatima haki yake, mteteni mjane. Mstari wa 18, Biblia inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Haleluya, zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Maanake ni kwamba kumbe tunaona kutii ni moja ambayo itatuletea mema ya nchi, ni moja ambayo itafungulia baraka za Mungu, ni moja ambayo itafanyika lango la sisi kubarikiwa. Kwa hiyo kutii ni moja, kunyenyekea ni moja pia ya kuweza kutufanya sisi tukabarikiwa, ya kuweza kutufanya sisi tukaweza kuongezeka zaidi. Lakini mstari wa 20 anasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya. Tutapata hasara endapo tutaacha kutii, baraka hatutaziona na yale mambo mema hatutayaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma pia kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7, Biblia inasema basi mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumbe tunayo haja kubwa sana ya kumtii Bwana, Maana kutii ni lango la kufanikiwa kwetu, kutii ni lango la baraka juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Jambo la mwisho niishie hapo. Jambo la mwisho ama chanzo cha mwisho kinasema usikivu. Kinasema usikivu. Usikivu ni nini? Vile vile usikivu ni moja ya chanzo na njia nzuri kabisa ya kubarikiwa pamoja na kufanikiwa, hasa kwa mtu mwenye usikivu kwa Mungu na kwa watumishi wake pia na kwa watu tofauti tofauti ambao wananena mambo ya Mungu. Usikivu husababisha muujiza kutokea pamoja na baraka za Mungu kufunguka katika maisha ya mwenye usikivu huo katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikivu ni kitu kizuri sana. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22 utaona kwa habari ya Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtu msikivu sana. Mtumishi huyu wa Mungu alikuwa ni msikivu sana. Tunaona kwamba Mungu anazungumza naye kwa habari ya safina. Akamwambia Nuhu, jenga safina kwa sababu wakati waja ni mbaya sana wa gharika. Tunaona Nuhu akawa msikivu, lakini kuna baadhi ninajua ya kwamba waliohusishwa ya kwamba jamani, Mungu ameniambia hivi, lakini hawakusikia, hawakuwa wasikivu, na badala yake gharika ikawakuta wakaangamia. Hebu tazama Nuhu na familia yake jinsi wanavyookolewa na gharika hiyo. Tazama jinsi Mungu alivyoongea na Nuhu, naye Nuhu akawa msikivu, na usikivu wake ukampa faida, ukatengeneza lango la yeye kuokolewa au kuokoka katika gharika la maji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe usikivu ni mzuri sana. Unapoambiwa jambo hili limetoka kwa Mungu, fanya. Unapoambiwa jambo hili Bwana amesema, fanya. Mungu anapokuelekeza hivi binafsi yako, fanya. Roho Mtakatifu anapoongea na wewe jambo hili, fanya, kwa sababu huo usikivu utasababisha lango la baraka kufunguka juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa ni moja ya wewe kuweza kubarikiwa na baraka za Mungu kuweza kufunguka zaidi juu ya maisha yako. Lakini pia tukisoma Mwanzo ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 utaona kwa habari ya Ibrahimu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 linatoa vyanzo vya baraka juu ya maisha yako, vyanzo vya wewe kubarikiwa. Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Ni usikivu wa Ibrahimu kuweza kutenda hayo. Wakati mwingine Mungu anaongea na sisi tunapuuzia. Mungu anasema na sisi tunapuuzia, na kwa sababu hiyo hatufanikiwi, na kwa sababu hiyo tunashindwa kuyafikia yale malengo yetu, tunashindwa kufika pale ambapo tunatamani kufika, kwa sababu hatuwezi kufika bila msaada wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima tugeuke tuwe wasikivu kwake, ili Mungu atuwezeshaye tuweze kufika katika namna ya baraka zetu na namna ya kufanikiwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mstari wa pili anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nawe uwe baraka. Lakini ni baada ya usikivu nitakufanya kuwa baraka, nitalikuza jina lako, nitakufanya wewe kuwa ni mtu mkubwa sana, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Lakini baada ya kunisikia, ya kuwa na usikivu kwangu. Kuna wakati hatubarikiwi na hatuinuliwi na kukuzwa na Bwana juu ya yale mahitaji yetu na sisi binafsi, kwa sababu hatuna usikivu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema, nami nitawabariki wakubarikiwa. Lakini ni baada ya wewe kunisikia, maana yake ni baada ya wewe kuwa na usikivu kwangu. Maana yake ni Mungu sasa anamwambia Ibrahimu, baada ya wewe kuwa na usikivu kwangu nitawabariki wakubarikiwa. Anasema naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Maana yake ni kwamba wewe pia utakuwa sosi ya baraka kwa wengine, utakuwa chanzo cha baraka kwa watu wengine. Tazama mstari wa 4 anasema, basi Abrahamu akaenda. Kumbe alikuwa msikivu na akachukua hatua. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakaondoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alichukua hatua, maana yake aligeuka kuwa na usikivu na akawa msikivu kwa ajili ya kutenda yale. Ndugu mpendwa, mimi niseme tu kwamba jina la Bwana libarikiwe.
Na nikuache katika hatua hizo ambazo zitakusaidia wewe kubarikiwa, zitakusaidia wewe kuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kubarikiwa. Hivyo ni vyanzo, ni vichache sana nimetoa, viko vingi sana, kwa sababu lazima uepukane na uasherati, uepukane na dhambi. Na hilo utasoma katika kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Lazima uepukane na mabaya, kwa sababu baraka haziwezi zikaje hivi hivi tu alafu mabaya yako na wewe, dhambi iko na wewe. Ndugu mpendwa, hizi hatua zinatosha kwa wewe kuweza kuzisimamia na ukaweza kufika mbali na ukaziona baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nami niseme kwamba nakushukuru wewe uliyefuatilia ujumbe huu, na Mungu akubariki sana. Tutakutana kwa wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe, na uwepo huu wa Mungu katawale juu yako, na neema ya Bwana ikazidi kutawala juu yako. Nami nitazidi kukuombea kwa sababu ninajua ya kwamba unayo mengi sana ambayo unahitaji kutoka kwake, kwa kuwa Mungu amesema ya kwamba yeye ni mwaminifu, na akiahidi, akisema ndio, itakuwa ni ndio, asema ndio, ndio. Kwa hiyo nawe endelea kusimama katikati ya misingi ya Bwana, naye atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe, na Bwana aendelee kukuinua zaidi na zaidi. Nikuache kwa hapo, na Bwana aendelee kutawala juu yako.